Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tukiwa tunaendelea katika kukumbushana kuhusiana na umuhimu wa ndoa katika Uislamu, basi insha Allahu tutaelezana baadhi fawaidi azawaj au nikah, baadhi ya faida za ndoa katika Uislamu. Miongoni mwa faida kubwa kabisa ni imtithalu amri llahi ta'ala, ni kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kuna amri nyingi kama ambavyo tulivyozitaja katika kipindi kilichopita. Amri nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, fankihu ma taba lakum minan nisai wa ankihu al-ayama minkum, na amri nyinginezo. Kwa hiyo ukiwa unaoa basi unatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, na kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ni ibada kubwa kabisa ambayo malipo yake ni makubwa vile vile. Lakini pia katika ndoa, ittiba'u sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam waliqtida'u bihadyi almursalin, ni kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata nyayo za mitume waliopita, kama ambavyo tulivyoona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, yani kwa hakika tumepeleka mitume kabla yako na tukajalia wao kuwa wanao wake na vizazi. Vizazi walikuwa navyo na lakini na wake pia walikuwa wanao. Kwa hiyo huo ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa mitume waliopita kabla, na kufuata mwenendo wa waja wema ni jambo ambalo linalopasa kwa kila mu'min, kila Muislamu. Lakini pia katika faida za ndoa ni kasru shahwati wa ghaddu albasar, ni kuweza kuvunja matamanio ambayo ni ya haramu. Taban ukiwa umo ndani ya ndoa matamanio utakuwa unamaliza nyumbani kwako. Kwa hiyo ukitoka nje wewe huna habari na yale mambo ambayo ni ya haramu. Wa ghaddu albasar, na utaweza kuinamisha macho, hutoangalia wale waliokuwa ni wa haramu. Kwa hiyo hiyo ni katika faida kubwa kabisa. Lakini pia vile vile adamu dhuyui alfahisha fil muslimin, ikiwa ndoa ipo katika jamii ya Kiislamu basi machafu yatapungua au yataondoka kabisa. Taban kila mmoja atakuwa anatosheka na nyumba yake, kama aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyasaka baituka wabki ala khati'atika, na ikutosheleze nyumba yako, nyumba yako ikutoshe, usiwe una nyanyua nyanyua macho huko nje, nyumba yako ikutoshe. Wabki ala khati'atika, na lilia makosa yako, makosa yako yalilie. Ikiwa umekosea basi lia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika fawaid an-nikah ni takthiru an-nasl alladhi bihi tatimu mubahatun linnabii sallallahu alaihi wasallam, ni kukithirisha kizazi. Kizazi kuwa kingi ni ufahari kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atajifakharisha mbele ya nyumati siku ya Kiyama. Atajifakharisha mbele ya mitume wote kwamba mnaona umma wangu ni mkubwa zaidi na ni wengi zaidi kuliko hata nyumati nyingine zozote. Lakini pia vile vile tahsilu al-ajri min al-jima'i fil halali, ni kuweza kupata malipo mengi ya kufanya tendo la ndoa katika njia ya halali, kama ambavyo hadithi ilivyokuja kwamba wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika sehemu za siri za mmoja wenu kuna sadaka hapo, na sadaka iliyopo ni hiyo sadaka ya kufanya tendo la ndoa. Lakini pia vile vile katika ndoa kuna malipo, kwamba kila ukitoa mali kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, basi hiyo ni sadaka pia vile vile. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta ma taj'aluhu fi imra'atik, yani hata kile ambacho unachokiingiza katika mdomo wa mkeo, kwa maana kile ambacho unachomhudumia matumizi ya kawaida, basi kinaingia katika malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapotoa basi tuwe tunanuia kwamba ni katika ibada, ni katika njia za utoaji anazozipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziridhia. Lakini katika ndoa faida yake ni hubu ma ahabbahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kupenda yale aliyoyapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa, nimependezewa mimi katika dunia yenu manukato na wanawake. Yani napenda sana kunukia, lakini pia napenda wake kuoa, napenda. Amesema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi alipokea Imamu Nasai na Imam Ahmad, nayo ni hadithi hasan. Lakini pia vile vile ni ijadul walad alladhi yantafi'u biduaihi, ni kuweza mtu kupata watoto ambao watakuja kumfaa baada ya kufariki kwake. Kwa sababu inakuwa ni sadaqatun jaria, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, anapofariki mwanadamu amali zake zote hukatika malipo yake isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea, umechimba kisima, umejenga msikiti, umemsomesha mtu na kadhalika. Au ilmin yuntafa'u, au elimu ambayo watu wananufaika nayo, umeacha ilmu. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye anayemuombea dua mzee wake. Kwa hiyo hutoweza kupata mtoto mwema bila ya ndoa sahihi. Kwa hiyo ukioa, ukizaa, ndipo utapoweza kupata dua baada ya kufariki kwako. Lakini pia alintifau bishafaati alwildani fi dukhuli aljanna, ni kuweza kunufaika na uombezi wa watoto katika kuingia peponi. Watoto watawaombea wazee wao. Imepokewa kutoka kwa baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yuqalu lilwildani yawma alqiyama, patasemwa kuambiwa watoto siku ya Kiyama, udkhulul janna, ingieni peponi. Watoto wale wataambiwa haya, ingieni peponi. Qala fayaquluna, akasema watasema watoto wale, ya rabbi hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, ya rabbi tunaomba tusiingie mpaka waingie baba zetu na mama zetu kwanza. Tunaomba ya rabbi kwanza waingie baba zetu na mama zetu. Qala, akasema fayatuna, watakuja. Qala, atasema fayaqulu Allahu azza wa jalla, atasema Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mali arahum muhbantiin, kwa nini naona kama wanajizuia zuia hivi kuingia peponi? Udkhulul janna, ingieni peponi. Qala, akasema fayaquluna, watasema ya rabbi abauna wa ummahatuna, ewe Mola wetu, baba zetu na mama zetu tunawaombea, ndio maana unatuhisi tumekuwa wazito kuingia sisi wazee wetu tukawaacha nyuma. Qala, akasema fayaqulu, atasema udkhulul jannata antum wa abaukum. Allahu akbar, ingieni nyinyi peponi na wazee wenu, ingieni. Kwa maana wazee ilikuwa hawakustahiki kuingia peponi, pengine walikuwa kwanza waingie motoni au bado muda haujafika, lakini kutokana na wema wa watoto wao na dua ya watoto, basi imepelekea wazee nao kuingia peponi kwa kutokana na dua ya watoto wao. Hadithi hii akhrajahu Ahmad, nayo ni hadithi hasan. Kwa hiyo tunaona lau wangelisema wale kwamba sisi hatutaki kuzaa, je, watoto hawa wangewapata wa kuwaombea dua? Kwa hiyo hapo tunaona umuhimu wa ndoa na faida ya ndoa kwamba inaleta Matunda mazuri ya watoto wa kuombea dua wazazi wao. Lakini pia tunaona kwamba ijadu dhurriya almu'mina, kuweza kupatikana kizazi kizuri cha iman, allati tadhubu an diyari almuslimina wa tastaghfiru lilmu'minin, ambacho kitakuja kutetea dini na itakuja kuombea dua Waislamu na kuwanufaisha, kunufaisha umma na kadhalika na kadhalika katika faida mbalimbali. Lakini katika ndoa vile vile kuna sakanun wa mawaddatun wa rahmatun baina zawjain, kuna utulivu, mapenzi, huruma baina ya wanandoa wawili. Wa ghairi dhalika min almanafi, na mengineyo katika manufaa ambayo la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taban, jambo lolote Mola wetu akiliamrisha na kulielekeza, basi jambo hilo bila shaka lina manufaa makubwa sana tunayoyajua na tusiyoyajua. Na jambo lolote analolikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lina madhara tunayoyajua na tusiyoyajua. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuweza kutekeleza yale aliyotuamrisha Mola wetu na kuacha yale aliyotukataza. Hapo ndipo tutapoona yale maisha mazuri na kuishi maisha mazuri, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Yani yoyote ambaye ataifanya amali njema, ikiwa ni mwanamme au mwanamke, hali ya kuwa yeye ni mu'min, basi huyo tutamhuisha maisha yaliyokuwa mazuri. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamhuisha maisha yaliyokuwa mazuri. Wala najziyannahum ajrahum, na tutawalipa hao malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, kwa mazuri yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Sasa ni ipi hukumu ya ndoa hasa? Yani je, ni lazima au si lazima? Ni sunna tu au kuna hukumu gani? Ajmaa almuslimuna ala anna zawaja mashru'un, Waislamu na wanazuoni kwa pamoja wamekubaliana kwamba ndoa ni jambo lililomo ndani ya sharia ya Uislamu, kwa maana ni jambo ambalo limo katika sharia, ameliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini ni ipi hukumu yake? Je, ni lazima au si lazima? Hapa kumejitokeza ikhtilafu za wanawazuoni. Wapo wanazuoni waliokwenda kwamba annikahu wajibun ala kulli qadirin alayhi fil umri marra, kwamba ndoa ni jambo la lazima kwa kila ambaye ana uwezo katika umri wake japo mara moja, basi aweze kuingia katika ndoa, kama vile hija wameichukulia. Nayo ni madhhab ya Daudu Dhahiri na Ibn Hazm, wale wanazuoni ambao wamekwenda katika madhehebu ya kidhahiria. Nayo ni kauli ya waja wema waliopita, kama ambavyo yameelezwa masala hayo katika Al-Muhalla na Al-Mughni na vitabu vingine, Fathul Bari, Badai', As-Sana'i na Rawdat Talibin na vinginevyo katika vitabu mbalimbali vya wanawazuoni. Na wao wameshikamana na zile dalili ambazo zimekuja kuamrisha ndoa, fankihu ma taba lakum minan nisai wa ankihu al-ayama minkum, na dalili nyinginezo, ya ma'shara shababi man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Dalili nyingi kama hizo zote zimeamrisha. Kwa hiyo wao wakachukulia ile amri kwamba ni lazima. Wanazuoni wengine madhehebu nyingine wamekwenda kwamba mustahab, ndoa ni sunna, ni jambo ambalo linapendekezwa. Nayo ni madhehebu ya akthari ahli ilmi, wanazuoni wengi wamekwenda hivyo. Wa jumhuruhum min al-a'immati al-arba'a, na wengi wao katika maimamu wanne na wengineo wamekwenda. Na wao kama walivyochukua wale wanazuoni wa kidhahiria, wamechukulia yale maagizo kwamba ni ya sunna. Ni ya sunna, hamalu ala al-istihbab, wamechukulia kwamba ni sunna kufanya hivyo.
Lakini kuna madhhabu ya tatu, hii imekwenda kwamba yakhtalifu hukmuhu biikhtilafi hali shakhs, kwamba ndoa inatofautiana kwa tofauti ya hali ya yule mtu, inategemea na hali ya yule anayetaka kuingia katika ile ndoa, yuko katika hali gani? Na hii ni madhhabu ya Malikia, nayo ndiyo dhahir katika maneno ya Imamu Shafii na Mahambali, kwa maana tunaweza kusema ni jumhuri ulama. Wakasema sasa ndoa itakuwa ni wajibu, ni lazima wakati gani? Fi haqqi taiqi ila aljimai, kwa yule ambaye ana shauku, ana hamu ya kufanya tendo la ndoa, alladhi yakhafu ala nafsihi alwuqua fi lfahishati bitarkihi, na yule ambaye anayehofia kuingia katika machafu ya zinaa, ikiwa ataacha kuingia katika ndoa, basi huyu ndoa kwake yeye ni lazima, hasa ikiwa amepata uwezo wa kuingia katika ndoa, ndoa kwake yeye huyu itakuwa ni wajibu na ni fardhi, na itakuwa ni mustahab, ni sunna fi haqi man lahu shahwa, kwa yule ambaye anayo matamanio, lakini yamanu maaha alwuqua fi lfahisha, lakini anajiamini yeye mwenyewe anaweza kujidhibiti kuto kuingia katika machafu. Kwa hiyo huyu kwake yeye ndoa itakuwa ni sunna. Lakini ndoa itakuwa ni muharram, ni haramu kwa yule mtu ambaye yukhillu bizawjati fil wat'i wal infaq, ni yule ambaye hana uwezo wa kumhudumia mke, si katika haki za ndani kwa maana tendo la ndoa, wala katika matumizi, na wala hana uwezo huo. Sasa mtu kama huyo akiingia katika ndoa, manake ni machafuko tu hapo, mke atadai haki zake na yeye hampi. Kwa hiyo itakuwa ni jambo ambalo faida yake ni ndogo sana. Kwa hiyo mtu kama huyu ima ajitahidi kutafuta kile ambacho kitachoweza kumudu kuingia katika ndoa, au ajizuilie kwa kufunga na kadhalika, au watake msaada kwa wanaoweza ili wapate kumsaidia. Na ndoa inakuwa ni makruh fi haqi mithli hadha, kwa mtu kama huyu, haithu la idrara bizauja, ikiwa hakuna madhara kwa mke. Ikiwa amekubaliana, mimi nishakuwa mtu mzima tena, nataka hiyo niwe na mwenzangu tu tena. Kwa hiyo katika namna kama hiyo inakuwa ni makruh. Ikiwa mke hadhuriki wala hadai chochote, basi itakuwa ni makruh, kwa sababu anasema ishghaluhu bitaati min alibada wa ishghal bililmi au la, kujishughulisha na mambo mengine ya ilmu na ibada ni bora zaidi. Kwa hiyo ndoa tunaona kwamba, na hii ndiyo madhhabu ambayo inaonekana kwamba ina nguvu zaidi, inategemea na ile hali ya mtu, kila mmoja, bali insanu ala nafsihi basira, binadamu kwa nafsi yake yeye mwenyewe anajiona kwamba mimi niko katika hali hii ambapo siwezi kujizuilia na uwezo nao japo mdogo, basi niingie katika ndoa ili niweze kujizuilia katika maovu na machafu. Na je, mwanamke analazimika kuingia katika ndoa? Naye pia vile vile itategemea na hali, na wala hatolazimishwa kuingia katika ndoa bila ya idhni yake. Kwa hadithi ya Abi Said amesema, inna rajulan ata bibnatin lahu ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, hakika kuna mtu alimleta binti yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna ibnati hadhihi abat an tatazawwaj au an tazawwaj, hakika mwanangu huyu kaja kumshtaki, kakataa kuolewa huyu. Qala faqala laha, akamwambia atii abaki, mtii baba yako hebu msikilize baba yako, kubali kuolewa. Faqalat la, binti yule akasema hapana, hata tukhbirani ma haqu zawji ala zawjati, mpaka unambie ni zipi haki za mume kwa mkewe. Faraddadat alayhi maqalataha, kwa hiyo akamrejeshea yale maneno yake. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Haqu zauji ala zaujati, haki ya mume kwa mkewe. An law kana bihi qurhatun falahasatha, lau kama atakuwa na jeraha akaliramba, au ibtadara min kharahu sadidan, au zile tundu zake za pua zikatoka usaha, au daman, au damu, thumma lahasathu, kisha akaramba usaha ule au damu ile, ma addat haqqahu, asingeweza kutekeleza haki yake. Kwa maana hata kama atafanya hivyo bado atakuwa hajamkamilishia zile haki zake, kwa maana ana haki kubwa kabisa mume kwa mkewe. Qalat, kwa hiyo mtoto yule akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi, naapa kwa yule Mola ambaye amekutuma wewe kwa haki, la atazawaju abadan, sitooa milele, sitoolewa milele. La atazawaju abadan, sitoolewa milele. Faqala sallallahu alayhi wasallam, hapo akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tunkihuhunna illa biidhnihinna, msiwaozeshe hawa isipokuwa kwa idhni zao, yani mtake zile ridhaa zao wenyewe, kwamba umekubali, nimekubali, hapo ndio uweze kumuozesha. Usimuozeshe kwa kumlazimisha. Hakuna ndoa ya kulazimishana, ni vyema kupatikana kwa ridhaa. Hadithi hiyo Hasan akhrajahu Ibnu Abi Shaiba. Na katika hadithi zilizokuja kuonesha nafasi ya mume kwa mkewe, kama ambavyo tutakuja kuona katika mwendelezo wa vipindi vyetu, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kwamba lau kama ningelimuamrisha mtu kumsujudia mtu, basi ningelimuamrisha mke kumsujudia mumewe, ningelimuamrisha mke kumsujudia mumewe. Na hii ni kwa sababu ya haki kubwa alionayo mume kwa mke. Taban, na mke naye ana haki zake kwa mume, lakini haki kubwa zaidi ni ya mume kwa mkewe. Lakini hii isiwafanye kina dada kutishika kwamba wasiingie katika ndoa. Hapana. Tuingie katika ndoa, tutawakal, na kila mmoja aweze kujua haki za mwenziwe, aweze kuzitekeleza katika namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha. Kwa hiyo tusiogope kuingia katika ndoa kwa kuogopa majukumu. Tuingie, tutawakal na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie katika kuyatekeleza majukumu hayo. Na pia tusiogope kuingia kwa sababu ya umaskini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni masikini mafakiri, basi Mwenyezi Mungu atawatosheleza na atawatajirisha kutokana na fadhila zake na utukufu wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni dhul fadli alazim, mwenye fadhila zilizokuwa kubwa, ni Razzaq, ni mwingi wa riziki. Ukiingia kwa nia safi, basi Allah utakutia kwamba anakufungulia. Wangapi na wangapi walikuwa wana hofu kuingia katika ndoa, mimi kutokana na maisha haya itakuwaje, itakuwaje? Lakini baada ya kuingia unakutia kwamba Allah anakufungulia. Hujui kazi zinatokea wapi, unapata riziki, kila mmoja anapata riziki yake, basi alhamdulillah mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tujitahidi katika kuchunga amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziendea kwa kadri ambavyo tunavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri mwezavyo, na vile ambavyo utakavyodhania ndivyo itakavyokuwa. Ana inda dhanni abdi bi, Mwenyezi Mungu anasema mimi niko katika dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Kwa hiyo tukimdhania Mwenyezi Mungu kwamba atatutosheleza na atatutajirisha na atatujalia.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.